Hakika tumeshuhudia ndinga ambayo imeboreshwa zaidi ya Rosa Ree kutoka hapa kwa Mr. Rider. Na hii ndinga katika speech zao tumesikia vitu vingi sana, lakini moja kati ya speech ambayo nimesikia, unajua kunaweza kuchoka kitu mpaka unataka kitupe. Rosa Ree, unaweza kutupa gari kabisa.
Yani nilikuwa kama nimeisusia tu, yani unajua, lakini kiukweli kitu ambacho Rider amefanya ni kikubwa sana. Yani kama ameifufua, kama ilikuwa inaenda kufa akaifufua. So kiufupi mimi mwenyewe ameni surprise na nimefurahi sana katika kitu ambacho amekifanya, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikajivunia nikasema, mtu akiniuliza, "Oh, umefanya wapi?" Rider. Nenda pale ataua, na nikawa na ile kujiamini kabisa kwamba huyu mtu hata kuwa let down, hata furahi. Yeah.
Unapenda magari sana.
Yeah. Mimi yani kiufupi, yani nikiona tu, unajua gari ina nguvu sana. Kwa hiyo ukisikia tu kinguruma, yani yeah, una feel kama oh yeah, this is the thing, eh. Kwa hiyo mi kiufupi nimekuwa nikipenda gari tangia yani nacheza nazo kama toy. So sasa hivi ni mtu mzima ambaye bado nime grow na kile kitu. So yeah.
Nirudi kwenye maisha yako. Kuna vingi tulizungumza kama wiki tatu mwezi umepita kuhusiana na albamu inakuja, na hapo umeweza kutoa jina la album.
Yes.
Hebu tuizungumzie kidogo kwenye jina.
Yeah. Album inaitwa The Goddess, na Goddess inamaanisha kwamba unajua kuna Mungu alafu kuna miungu. Hasa Mungu ametuambia kwamba sisi ametuumba katika mfano wake. Na mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Kwa mwisho wa siku mimi ninaamini kwamba nina uwezo mkubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba ameniumba katika image yake, katika mfano wake. So sina budi kuweza kutumia kile ambacho amenibariki nacho, kufanya wema katika maisha, kuacha legacy ambayo itawasaidia watu wengine, hata nisipokuwepo leo. So yeah, hicho ndo kitu ambacho nakifanya kupitia mziki wangu. Na kwa nini nimeita Goddess? Goddess ni jina ambalo ninajiitaga mimi na nimesha aminika kuwa goddess kwenye rap game. Kwa hiyo kama mimi ni goddess kwenye rap game,
Wanaamini hivyo eh?
oh, amini mimi ni goddess.
Mimi naamini
Asante.
mimi naamini kwa jua unajua uwezo wako.
Asante, tuendelee, tuendelee.
Yeah, wanakuita hivyo lakini.
Tuendelee, of course.
Hongera.
Yeah, so mimi kama mimi ni goddess na nimejiweka, yani nimejiweka mimi katika ile album, katika lyrics zangu, katika the videos, katika kila kitu ambacho nimekileta mule, nimejileta kwa watu kama nilivyo. So I'm grateful kwamba watu wanaenda kupokea kitu ambacho ni changu kwa asilimia kubwa sana.
Mara nyingi ngoma zako nyingi ni jamii zaidi, matatizo, shida na nini, sio chache sana za kupari na nini. Kwa nini jamii inakugusaje wewe? Unagusana vipi na wananchi na jamii na matatizo yao?
Mimi ni kioo cha jamii. Ukishawekwa hiyo jukumu, ina maana unatakiwa kupaza sauti kwa ajili ya jamii. Mimi ni mwimbaji. Kwa unaweza ukawa kioo cha jamii katika namna nyingi, lakini mimi niko katika sekta ya mziki. Na mziki ni kuimba, ni voice yako inatumika, sauti yako inatumika. Kwa hiyo usipotumia sauti yako kwa ajili ya watu ambao hawana ile platform kama yako au hawana ule uwezo wa kupaza sauti kama wewe, utakuwa mtu aina gani? Unanielewa? Kuna watu ambao wanapitia vitu vingi sana katika jamii, lakini mtu hawezi akikaa hapo katikati barabarani akasema jamani mimi nina shida, watu watamuona kolo. Akisimama kwenye jiwe hivi akasema nisaidieni, mtu ataona kama huu ni wazimu. Umeelewa? Lakini mimi kama msanii, kama ninaelewa shida ya huyu mtu na nikamsikiliza na nikaona kitu ambacho anakipitia, au mimi nika experience kitu fulani ambacho kinapitiwa na watu wengi katika jamii, kwa nini nisipaze sauti ili watu waone kwamba wapate matumaini katika kitu ambacho wanakifanya, wapate matumaini katika maisha, kwa sababu kuna watu wanajiua, wanajinyonga. Kwa hiyo ukienda kwa mtu ukamwambia bro, relax, Mimi mwenyewe nimepitia kitu fulani. Yeye mwenyewe anaweza kaangalia akasema, mimi mbona afadhali yangu. Unajua, mimi nitaka nijinyonge kwa sababu ya mapenzi. Kuna mwana hapa ametapeliwa, kaibiwa sijui milioni 500. Ngoja ni chill kwanza, nikatafute hela. Unajua? Kwa hiyo kiufupi, sisi ni jukumu letu kuweza kupaza sauti zetu kwa ajili ya jamii. If we don't do that, tusipofanya hicho kitu, unakuwa hauachi, hata leo na kesho usipokuwepo, haujawacha chochote, unakuwa umepotea tu. Lakini ukiwepo, ndo maana unashangaa mpaka leo na kesho tunaimba kina Bob Marley, don't worry about a thing. Anatuambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Every little thing's gonna be alright. Unajua? Yani hiyo ni kwamba nakupa matumaini. I'm giving you hope. Kila kitu kitakuwa sawa. Everything is gonna be alright. Unanielewa? Ameiacha mpaka kizazi chetu chako cha mtoto wako wataikuta. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wasanii kufanya hivyo pia, kuacha kitu hata tusipokuwepo kinakumbukwa na kinasaidia jamii.